Klabu ya soka ya Young Africans kutoka Dar es Salaam imeelezwa kwamba imeshinda kinyang'anyiro cha kumsajili mshambuliaji wa klabu ya Kaizer Chiefs raia wa Zambia Lazarus Kambole mwenye umri wa miaka 28. Young Africans imeshinda klabu ya Zesco United ya Zambia waliokuwa wakitaka saini yake na kumnasa Mzambia huyo kwa mkataba wa miaka miwili kama ambavyo inaelezwa. Lazarus Kambole atatua nchini Tanzania siku ya Jumanne kukamilisha usajili wake wa kujiunga na wananchi wenye hasira kali, klabu ya soka Young Africans. Mtandao wa Far Post wa nchini Afrika ya Kusini umeripoti sehemu ya taarifa hiyo, na nimezungumza pia na rafiki yangu mmoja kutokea ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs pale Afrika ya Kusini, afisa habari, akaniambia kwamba wao wameshaachana naye, kwa hiyo hawezi kuzungumza lolote kuhusiana na swala hilo kwa sababu linabaki kwake yeye na kutafuta timu ambayo anaweza akajiunga nayo. Klabu zetu nadhani bado haziwezi kufanikiwa zaidi kimataifa, labda ziende zikatengeneza mazingira ya kubahatisha tu. Nakumbuka miaka kadhaa nyuma huyu Lazarus Kambole wakati akiwa kwenye eneo lake sahihi zaidi kwenye peak, hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kurusha ndoano. Leo Lazarus Kambole ameonekana kama kuanza kupoteza mvuto zaidi kwenye soka, hasa katika soka la Afrika. Anahitajika zaidi hapa nyumbani Tanzania. Msimu uliopita Kambole, kwa utafiti wangu, hakucheza mechi zaidi ya 5. Tena alizocheza hata dakika 90 hakuweza kumaliza. Lakini leo vilabu vyetu vinaonyesha nia kuweza kuhitaji kumsajili. Ni kama wanaingia kwenye uwiano wa kubeti, tena una ubetiji wa hali ya juu ambao ni mgumu zaidi kuumeza kwenye mazingira ya wazi na ukweli zaidi. Nadhani ilikuwa ni bora zaidi kwa Young Africans kuweza kubakia na mtu kama Saido Ntibazonkiza kuliko mchezaji ambaye ameonekana kushindwa kuweza kuthibitisha ubora wake tena katika ligi ya Afrika ya Kusini, kwa sababu unajua vilabu vyetu hivi vikubwa vinavyohitaji huduma ya hawa wachezaji, matarajio makubwa ni kuja kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya Afrika, hasa ligi ya mabingwa. So kama mchezaji ameshindwa kufanya vizuri kwenye ligi kama ya South Africa, tafsiri yake inaweza ikawa ni ngumu sana kuja kudhibitisha huo ubora, hasa linapokuja swala la michuano ya kimataifa. Inawezekana Mwamba akaja akatengeneza uwiano na kufanya vizuri zaidi, kwa maana akaja akaperform vizuri. Sidhani kama inaweza ikawa na ubaya, lakini asilimia ya kufanya vizuri ni ndogo sana kutokana na uwiano wa umri wake, lakini pia ile uwezo wake wa kiwango ama form yake kwa sasa. Lakini kwa sababu anapatikana kirahisi rahisi tu na gharama yake sio kubwa, acha tuone mtori tuendelee kula nyama maana, au tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini zaidi na itakuwaje. Lakini binafsi ukiniuliza, naamini kuna wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa zaidi na mzuri zaidi ya Lazarus Kambole, ukiachilia mbali uzoefu wake, ambao walipaswa kuja kujiunga na klabu ya Yanga kiasi cha kuweza kuleta matokeo mazuri zaidi katika eneo la kuwezesha wananchi wenye hasira kali Young Africans kufanya vizuri zaidi katika eneo la kimataifa, tofauti na hiki ambacho kinaonekana sasa hivi kuja kuonekana. Maana kama ni watu wanamtafutia mazingira kama free agent, yani hawataki kugharamika, yani vilabu vyetu kiasi cha kuweza kufikia hatua ya kuweza kumhitaji Lazarus Kambole, kwa mujibu wa taga ambayo inaonekana kuzungumzwa mbalimbali kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Una maoni gani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kunifollow kwenye Instagram account yangu, natumia kama Mussa Nkoningo, na ile kwenye YouTube channel yangu ya Mussa Nkoningo, na kila kitu kinakuwa kimekaa kwenye mkao wake stahiki zaidi.